Wafanyakazi, wapangaji pamoja na wamiliki wa majengo eneo la Kamata lililokuwa linamilikiwa na kampuni ya mabasi ya Air Msae pamoja na kampuni ya UDA ya Bwana Robert Kisena leo wamejikuta matatani baada ya wakala wa majengo TBA kwa kushirikiana na kampuni ya udalali ya Yono kuwatoa kwa nguvu katika majengo hayo kwa madai ya kushindwa kulipa fedha wanazodaiwa na serikali. Hamisi Suleiman ana taarifa kamili.
Askari wa kikosi cha FFU wakiwa na silaha pamoja na vijana wa kampuni ya Yono zaidi ya 70 waliendesha zoezi la kuondoa wapangaji hao ambao awali walionekana kugoma mpaka pale nguvu ya ziada ilipotumika. Channel 10 imeshuhudia baadhi ya wafanyakazi wakihangaika kuokoa mali zao katika ofisi hizo huku wakiwa katika hali ya sintofahamu kwa madai kuwa wapangaji hao hawaelewi kinachotokea. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Yono iliyopewa dhamana ya kuondoa wapangaji hao amesema kampuni ya Msae inadaiwa kiasi cha shilingi milioni 200 ambazo wamekaidi kulipa kwa muda mrefu, huku bwana Kisena akidaiwa kiasi cha shilingi milioni 500.
Kampuni ya Yono tukishirikiana na Tanzania Building Agency tulikuwa tunawatoa upangaji au tunawafanyia eviction kwa lugha nyepesi wapangaji ambao ni moja ni Air Msae, amepanga ile eneo muda mrefu, anadaiwa zaidi ya milioni 200 na hataki kulipa. Kwa hiyo dawa ya mtu asiyetaka kulipa deni anapisha eneo ili wapangaji wengine waweze kupatikana, ima eneo litumike kwa namna nyinginevyo.
Hapa ni Simon Group maarufu kama Kusena, amekuwa akisumbua serikali hasa kwa upande wa wakala. Anadaiwa kodi ambazo zimekuwa zilipwi na hatimaye wakala amemwamuru kutoka. Sasa sisi tuna mkono mrefu, zoezi linaendelea kwa upande huu na upande wa pili kuna Air Msae. Tunachotaka kutoa rai kwa wananchi kwamba hapa tumewatii amri na sheria pasipo shuruti.
Kukodisha tulikodisha huko nyuma na tumeshawaregeshea NTC. Huku mbele ni eneo letu sisi. Unanielewa? Na mahakama ndio hii. Hii ni uonevu tu wanatufanyia. Tumenunua ndio uonevu tu.
Hii ilitokana na nini?
Naam?
Hii ilitokana na nini?
Hii ni kuzuia, okay, sorry, ilikuwa ni kesi ndio. Wakati sisi tumeshinda Msae Investment na tumeshinda mahakamani dhidi ya TBA, Commissioner Lands na mwanasheria mkuu. Na hii hapa tumeshinda.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.